Katika kuhakikisha ukusanyaji mapato unasimamiwa ipasavyo, serikali wilayani Tarime mkoani Mara imemsimamisha kazi mkuu wa chuo cha maendeleo ya jamii kilichopo Tarime FDC Bwana Charles Matiko kutokana na tabia ya matumizi mabaya ya fedha na mali za chuo hicho, ikiwa ni pamoja na kupokea karo za wanafunzi mkononi na kisha kutoa stakabadhi za malipo zisizotambulika kisheria kinyume na utaratibu uliowekwa unaomtaka mwanafunzi wa kufanya malipo kupitia akaunti ya benki. Taarifa ya Ahmadi Nandonde kutoka Mara inasomwa hapa studio.
Hayo yamebainika baada ya mkuu wa wilaya ya Tarime Bwana Glorious Luoga kufanya ziara ya kushtukiza katika chuo hicho na kujionea ubadhilifu unaofanyika chuoni hapo.
Hii kosa ulilofanya ni kubwa sana. Huwezi kupokea pesa za serikali kwenye haya mastakabadhi ya kwenye stationery haya. Wewe bwana mkubwa, chuo kimekushinda. Hapa sikuleta mimi, lakini chuo kipo wilayani kwangu, mimi wewe sikutaki.
Wanasema kama huna stakabadhi ya kukusanyia pesa za serikali afadhali usichukue. Sasa kama utaratibu umewekwa wa kupeleka pesa benki, na benki iko hapo, kwa sababu kutoka yani mtu anatoka
Ili wafike hapo chuo lazima wapite
benki. Kwa hiyo mimi nilitegemea tupate pen slip nyingi au watu wawe nazo, lakini risiti wasiwe nazo.
Umeme wa luku na wakati wote tunalipia polepole, ila kuna nyumba moja tu ya star
Mnalipia polepole nyinyi.
Deni ambayo tulikuwa nalo mwanzoni.
Kwa hiyo kwa nini umeme hakuna? Sema kwa sababu Deni la shilingi ngapi?
Tuna deni. Kuna 800,000.
Na kwa nini mlikuwa mlipi umeme?
Wizara ilikuwa ile tu walituzuia kwamba wao
Na hizi ada unazokusanya za wanafunzi unapeleka wapi?
Wanakula chakula mkuu.
Nyinyi chakula mnalima hamlimi? Na wanacholima kinaenda wapi?
Wanalima mahindi tu.
Nao kwa upande wao wanafunzi wa chuo hicho wakaelezea changamoto wanazokabiliana nazo wakiwa chuoni hapo.
Kuna matatizo kama vile chuo hakina umeme, lakini kwa walimu umeme upo, kwa hiyo tunashindwa kusoma na tunawahi kulala. Kwa sababu hiyo tunashindwa kufanya vizuri katika mitihani yetu.
Tatizo langu ni vifaa vya cherehani. Kwa mfano sisi cherehani tunazo, lakini hazifanyi kazi zote. Kwa maana hiyo tunafika tu tunajifunza, lakini material na yenyewe ni shida. Hiyo ndio changamoto. Alaumiwe mkuu wa chuo kwa sababu ndo anasababisha tunapewa nini hizo nanili. Kwa mfano si nasikia ada amesema shilingi ngapi? 300,000 wa dei, lakini mimi nililipa 450,000 nilisikia wamesema.